Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Shekhe unacheka. Sheikh Bob huyu kaniita shekhe wakati Sheikh Bob. Watukufu ambao tumehudhuria katika hafla hii, kwanza nitaomba radhi, shekhe wangu wa mkoa yuko hapa, ameona kama nimefanya utovu wa adabu, ataniwia radhi. La kwanza, tuliwekewa ubani, lakini mimi niliomba uwekwe kule, sio hapa. Kwa nini? Kwa sababu kila jambo lina sababu. Ubani wa ndoa, ubani wa kwenye ndoa huwa ni ubani zura au ubani kandari, ndio hasa. Mwingine tunabumba kwa mtaniwa radhi hilo. La pili, Sheikh kaona hapa nimezungumza wakati walia anasimamia, mimi nikawa nimegoma kidogo. Hapana, ndio kawaida. Kuntum khaira ummati ukhrijati linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna, ukionekana munkari. Tamko la ndoa lile sigha ni nguzo, sigha ni nguzo. Kwa sisi watu wa Shafii ndoa ina nguzo tano. Kwa sisi Shafi, muoaji, muolewaji, walii, mashahidi wawili na nini na tamko. Sasa tamko likikosewa, ndoa imeswihi haikusihi? Haikusihi. Lakini pia haikusihi, sisi tunapata madhambi, kwa sababu katika ndoa kuna ashahidu muqayyad na kuna ashahidu mutlaq. Kwenye ndoa kuna shahidi anayefungamana na ndoa, ni wale wawili. Kwenye ndoa kuna mashahidi wa ziada, ni sisi tuliohudhuria baada ya wale wawili. Sasa wale wawili wakiponyokwa na jambo, wale wa ziada wapo hawakunisuru jambo lile, basi madhambi yatakuwa kwa wote, wale wawili na wale walio ziada ya wawili. Ndio maana wakaitwa ziada tu ani shahidaini. Kwa mtaniwia radhi, shaka uniwe radhi. Na sisi tumeona masheikh zetu wakifanya hivyo eh. Sisi tumeona shekha anamjua shekhe wangu mimi. Shekhe wangu siku moja adhana ya dhuhuri iliadhiniwa adhana tatu. Adhuhuri swala moja ziliadhiniwa adhana tatu kwa wale waadhini kukosea alfadhu za adhana, kwa sababu alfadhu adhani wameafikiana jumuhuri, isipokuwa Shia peke yake ndio wamekhalifu, lakini jumuhuru madhehebu yote matamko ya adhana ni yale yale. Hakuna kwamba eti Shafi matamko yake ni haya, wametofautiana katika tarjii na tauhidi, basi wapi utarejea, wapi utaleta. Lakini sasa ukikosea ukisema ashhadu ashhadu, adhana sio hiyo. Sema haya ala sala, hiyo adhana sio. Sasa hii ndo kanuni eh? Hii ndo kanuni. Ukiona jambo linakwenda na adhana ina faida 13. Moja, adhana inarahisisha kupata riziki katika mji.
Sungusungu we.
Licha kwa hiyo watu watatuletea umaskini bure kwa adhana za ovyo ovyo. Adhana inawaondoa watu waovu sana katika mji. Adhana ikiadhiniwa vizuri na watu wakaitikia wakaomba dua, inawaondoa. Na ndio maana hata mtu akipotea njia katika Uislamu, kama ni Muislamu kapotea, hana wa kumuuliza, anatakiwa asimame aelekee kibla, afanyeje? Adhini. Adhana inamuongoza mtu. Kwa hiyo ni vizuri tukiwa kwenye matamko kama haya ambayo ni ibada, ibada ambazo sio za kuchezea chezea, basi pale ambapo tunaelekezana, na si vizuri kukasirika pale unapoelekezwa. Kafa bil mar'i ithma idha qila lahu ittaqillaha hafidha. Mtume sasa anasema inamtosha mtu kuandikia madhambi akiambiwa hebu rekebisha kidogo, akakasirika, unaandikiwa dhambi. Kwa hiyo mtaniwia radhi, shekhe, utaniwia radhi. Maana ndio tumeshapewa sasa. Unajua si ndio sungusungu bana yake. Ndio hiyo. Mwisho, kwa sababu hali ya Mwenyezi Mungu siku hizi naongea eh. Wanasema lisanul hali afsahu min lisani maqali. Ulimi wa hali unazungumza vizuri kuliko ulimi wa maneno.
Ndoa watu wengi tunaingia lakini hatuijui. Baba harusi, isome ndoa, vinginevyo utaishi na madhambi kila siku.
Naam.
Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anakataza wala takfu ma laisa laka bihi ilmu, usiingie kufanya jambo ambalo huna ujuzi nalo.
Ilmu.
Tena Mungu akasema inna samaa wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu.
Mas'ul.
Ukiingia kwenye jambo shekhe, macho yako yataliona jambo ambalo sio, yataulizwa. Masikio yataulizwa na moyo utaulizwa. Sasa isome ndoa shekhe. Ndoa ina adabu. Kule kupanda kitandani, wameitalifiana wanachuoni, wanasema kuna adabu 13, wengine wanasema mpaka ziko adabu 19. Kupanda kitanda, si unajua kupanda kitanda shekhe? Maneno ya kikubwa eh? Au kwenda sokoni, akili ni soko shekhe. Kuna adabu 13 mpaka 10 na ngapi? Uzisome, usilete mchezo shekhe, vinginevyo utakuwa unabaka. Sababu jimai zina aina ngapi? Angalia vidole. Jimai zina aina tatu. Kuna jimau inaitwa jimau baka, kuna jimau inaitwa jimau mutlaka, kuna jimau inaitwa jimau haqiqa. Kuna jimai unabaka, umetoka hapo umemkuta mke wako bit zaidi, njoo. Hata haujatoa mbu kwenye baskeli, unapanda baskeli. Wale wenye umri kama wangu wanajua kutoa mbu ni ile kusuma afu kidogo huko chini. Alafu baadaye ndio na hujaoma hapo nje ya uwanja unaingia utavunja mguu shekhe. Lazima uoma kidogo. Jimai ambaye haina kuomba, Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza asiende mmoja wenu kumwendea mkeo kama anamwendea mnyama. Hata wanyama nao huwa wanakuwa na hiyo. Hiyo ni jimaa ubaka, umebaka. Lakini kuna jimaa mutla, kuna kujimai umejimai tu. Jimai tu ni ile ambalo edha ulifanya vitangulizi lakini havikutimia. Ukupaka wanja. Unajua mwanamume anapaka wanja usiku shekhe, unamwambia mkebo jipake kidogo. Wa mbali, alafu asubuhi unanawa. Ukipiga perfume, hamkuoga pamoja. Jimau hakika ni ile ambayo haya yanafanyika. Kwa hiyo ujifunze shekhe, usiingie tu kwamba hivi utakuwa umeingia mzobwe mzobwe, utakuwa unapata dhambi kila siku wewe. Watu wengi tukiulizana hapa, jambo la kwanza ni lipi, la mwisho ni lipi, usiku unaingia. Kuna jambo la kuanzia na jambo ni kama vile swala si mwanzo wake takbiri unafungia na nini? Salamu. Sasa lazima ujue hiyo. Ila kwanza, lakini la pili uangalie umeingia kwenye ndoa kupitia mlango gani. Nilimshikia shekhe wangu wa mkoa hapa anazungumza kwenye maulidi, ndoa siku hizi zinavunjika sana. Namuona shekhe jasho linamtoka, akasema shekhe atakufa huyu. Shekhe, mna kazi ya kufanya. Ndoa zinakufa shekhe kwa sababu ziko nyingi. Nitataja mbili. Moja, watu wameingia, ndoa ni nyumba. Watu wameingia kwenye nyumba kupitia mlango sio sahihi. Sababu ndoa ina milango miwili. Kuna babu al-ikhlasi au babu khilasia na kuna babu hisia. Kuna mtu anaingia kuoa kwa mlango wa ikhlasi. Huyu ndoa yake ikitokea makoronjo koronjo, basi ni shetani anaichezea, kama kaingia kwenye mlango wa nini? Wa ikhlasi. Lakini kuna watu wanaingia katika mlango wa hisia, babul hisia. Mtu anaingia kuoa kwa nini? Hiyo ndoa lazima ife tu. Sasa mtu anaweza kuuliza, shekhe, kuna dalili gani kwamba umeingia kwenye mlango wa ikhlas? Nitaje mbili. Dalili ya kwanza ni kutafuta kumuoa mwanamke mwenye sifa au mwanamke kuolewa na mwanamume mwenye sifa. Idha atakum man tardauna dinahu wa fazawijuhu.
Dinahu wa khuluquhu. Naam.
Kwanza tunaangalia dini na nini na tabia.
Tabii.
Na kama ni mwanamke tunkahul mar'atu fi arba, lakini kule fadfari bidhati, hiyo ndiyo ikhlasi ya kwanza kabisa. Lakini ya pili ni kwamba wanasema ile atafatush au taftish, ulifanya uchunguzi wa kutosha na uliwashirikisha wahusika kwenye kutaka kuoa. Sio mkutana na mwanamke kwenye basi tu tayari zimeshakupanda. La, ndoa inahitaji kabla hujaposa mahala ufanye uchunguzi wa kutosha.
Mwanamke mmoja alimwendea Mtume sasa, ya Rasulullah, mimi Aba Sufyan anataka kunioa na mwanamume mwingine. Mtume sasa akasema la, au katika hao wawili wote wasikuoe, kwa sababu mmoja hapo ni bakhili na mwingine hashushi fimbo chini. Kwa hiyo kuoa kunahitaji uchunguzi. Umefanya ushauri? Jamani, mimi nataka kwenda kuoa kwa fulani. Unamwendea mtu ambaye ana siri, unampa siri. Vipi? Atakwambia hiyo familia wanalishana vitimba, utakufa. Sasa watu huwa waangalii. Unaingia kwenye familia, binti ni mwanga. Kila siku akaja nyumbani kwako unawesea kila siku. Huwezi kuishi.
Sallu ala nabi.
Na hivi ndio vitu vipo. Unaingia kwenye familia, baba mkwe ni mtu wa mazinga kila siku. Utakimbia nyumba. Kila siku baba huku, hebu mtu angalizie. Sasa nimeoa mke, nimeoa familia nzima. Kwa hiyo ndoa shekha hazidumu. Ziko sababu nyingi wameorodhesha. Mimi na kitabu kimoja nasema sababu ziko 40 ambazo ndoa zinasababisha zimanyeje zivunjike. Sababu ya tatu nisema mbili. Ya kwanza lazima uchague dini na tabia. Ya pili lazima ufanye nini? Utafiti. Mimi mwenyewe binafsi yangu mimi nilikuwa na binti ambao nilitaka nimuoe. Babangu ananiambia chagua. Chagua. Nikachagua, akasema humo hapana. Hiyo nyumba hapana. Nikamwambia basi nichagulie. Akanichagulia mwanamke ambaye tumetenganishwa na kifo. Na kweli nilikuja kuona baada yake hiyo familia ni watu walikuwa na kauwehuwehu hivi. Na mpaka leo bado wengine ni wehuwehu. Sasa ni ile kushauri. Lakini la tatu ambalo linasababisha ndoa zetu hazidumu, zinakufa mapema. La yarifu rajulu haqa rajuli wala mar'atu wa mar'atu antakuna wa yuridu antakuna rajula. La yarifu rajulu haqa rajuli wal mar'atu turidu antakuna rajula. Sababu ya tatu, wanachuoni wanasema mwanamume kama huyu bwana akiingia kwenye ndoa hajui haki ya wanaume wake, haijui haki ya wanaume wake. Na sisi wengi tumeoa tujue haki ya wanaume. Kwa sababu gani? Unamuoa mwanamke anatolewa kuagwa, anawagwa nje uchi, na hali ya kuwa ameshakuwa ni nani? Amekuwa ni nani? Alafu eti umeminya, hujajua haki ya wanaume wako, hujaijua. Hiyo tu inaua ndoa. Ulitakiwa kusema mke wangu unamnongoneza hivi, usitoke, hebu rudi. Kwanza hata kabla hajaoka lazima umkague, sikesha kuwa mke wako. Kama bwana keshaozeshwa, cha kwanza kwenda kule ni kumsalimia mke wake na muulize uliswali adhuhuri? Ah, nilikuwa sijaswali. Swali sasa hivi. Alafu mwambie lipstick nitakuja kuchukua, umevaa niqabu isionekane na mtu huyu bwana. Sasa watu wengi hatujui haki ya nini? Ya wewe wanaume wetu. Hilo ni sababu ya kuua ndoa, kwa sababu unaendeshwa. Lakini hapo hapo bii yake ni mwanamke anataka kuwa nani? Mwanaume ndani ya ndoa. Alafu wewe mwanaume unakubali tu. Sheikh Hamisi hapa ana kanuni moja, ninakutana naye kila siku anaenda sokoni vipi, anasema mimi mke wangu haendi kuemea. Sasa wewe unaambiwa nyanya umeleta mbovu, basi utakuwa unakwenda wewe, mimi siwezi. Ah, shekhe, unamfanya mwanamke awe ni nani? Mwanaume. Hutaiweza nyumba, itakufa. Mwanamke akitaka kuwa mwanaume mwambie wewe bado ni mwanamke, lakini unamwambia kwa siasa. Na sisi wanaume hatujui siku ya kiyama kuna vituo kule kiyama 50. Kule kiyama kuna vituo kama unavyopanda express, hakuna vituo viwili vyenye kufanana jina moja. Sijui labda nyinyi hapa Mwanza kuna vituo vya express viwili vina jina moja? Hamna, kila kituo kina nini? Kina jina lake. Pale utapanda Big Bite, utakuja Kilima Hewa, utakuja Mnazi, utakuja Kona, kila kituo kina jina. Na ndio kiyama vituo 50, kila kituo kina nini? Kina jina. Na kule kiyama sisi wanaume tuna shida sana. Tutawakuta wanawake wengine wameshika bango kule. Wanawake watashikia mabango kama unaona Rais Samia ameshikiwa bango juzi juzi. Watu wanataka wazungumze naye mpaka akisimamisha msafara. Watashika wanawake bango. Shekhe, utakuta bango limeandikwa Arrijalu qawwamuna, huna pa kupenya. Kuna kituo baina haqu rajuli wa mra, kuna haki ya mke na mume kule. Kwa hiyo shekhe, angalia. Kwa hiyo haya machache ili tupate kula wali vizuri, na kuna swala la maulidi bado maendeleo na mambo mengine yanaendelea. Kwa haya machache naomba myapokee. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad.
صلى الله عليه وسلم.